Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Asilimia kubwa ya ndoto ambazo binadamu wanaziota huwa zimebeba maana, lakini pia zipo ndoto ambazo zinatokana na shughuli na mawazo ya kila siku ambayo binadamu anayawaza. Ila asilimia kubwa ya ndoto huwa zimebeba maana. Zipo ndoto ambazo mtu anapoota ndoto hiyo huwa imebeba maana, na asipoishughulikia hiyo ndoto, kama ni mbaya, ndoto hiyo, mabaya hayo yatampata mtu huyo. Kwa siku ya leo tutaangalia ndoto pamoja na tafsiri zake. Lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kupitia chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Karibu tujifunze. Kwa siku ya leo tutaangalia ndoto hii pamoja na tafsiri yake. Lakini pia ningependa kukwambia asilimia kubwa ya watu wanaishi maisha ambayo ni matokeo ya ndoto walizoziota. Ndio maana unaweza ukakutana na mtu akawa anasema labda yupo katika hali fulani, unakuta mtu huyo anasema hali hiyo amewahi kuiota kipindi cha nyuma. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wanaishi maisha ambayo ni matokeo ya ndoto ambazo waliziota. Kuna wengine waliota ndoto wakasahau ndoto hiyo, lakini wanapokuwa katika hali fulani wanakumbuka kana kwamba hali hiyo au sehemu hiyo waliwahi kuiota kabisa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaangalia ndoto pamoja na tafsiri zake. Ndoto hii unapoota umepofuka macho, ukiota umepofuka macho au ukijiona ndotoni umepofuka macho, unatembea kwa shida kwa kupapasa papasa. Mwingine anaweza akajiona kwenye ndoto anatembea haoni vizuri, anatembea kwa shida, amepofuka. Ndoto hii huwa inaashiria vizuizi vya kiroho ambavyo vimeyazuia macho yako yasione kuelekea barabara ya mafanikio yako. Kwa hiyo unapojiona ndotoni umepofuka macho au unatembea kwa shida, ndoto hii huwa inaashiria vizuizi vya kiroho ambavyo vimeyazuia macho yako yasione kuelekea barabara ya maendeleo yako au ya mafanikio yako. Kwa hiyo unapojiona ndotoni unatembea kwa shida, unatembea kwa kupapasa papasa, huoni vizuri, yani wewe ni kipofu. Unapojiona wewe ni kipofu, unapaswa kutambua kabisa ndoto hiyo uliyoiota inaashiria vizuizi vya kiroho ambavyo vimeyazuia macho yako yasione kuelekea barabara ya maendeleo. Kwa hiyo kitu cha msingi, baada ya kuota ndoto hii ukajiona kana kwamba wewe ni kipofu, hauoni vizuri, unachotakiwa kukifanya, unapaswa kufunga na kuomba, kuingia kwenye maombi ya mfungo ya masaa 12. Yaani unaanza kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, ukiomba kwamba macho yako ya rohoni yafunguliwe na kila kilichokuwa mbele yako kivunjike na kukuachia kwa damu ya Yesu Kristo. Unatakiwa upate muda wa kuomba. Unasema, katika jina la Yesu ninavunja na ukataa upofu wa kwenye macho yangu ya kiroho, upofu wote uliokaa mbele yangu unanizuia mimi kuona njia ya maendeleo, unanizuia mimi kuona njia ya fursa, unanizuia kuona njia ya mafanikio yangu. Katika jina la Yesu ninavunja kila vizuizi kwa damu ya mwana kondoo. Unatakiwa upate muda wa kutosha kuomba. Unasema, katika jina la Yesu ninavunja vizuizi vyote Adui alivyoviweka mbele yangu, anavyonizuia mimi kuona fursa yangu, ananizuia mimi kuona maendeleo yangu, ninavivunja vizuizi vyote katika jina la Yesu, ninavisambaratisha kwa damu ya Yesu. Kila aina ya kizuizi kilichokaa mbele yangu ambacho shetani amekiweka kuzuia mafanikio yangu, amekiweka kuzuia hatima yangu, kuzuia njia ya maendeleo yangu, kuzuia njia ya mafanikio yangu, ninaharibu kila aina ya vizuizi na yafungua macho yangu ya kiroho yapate kuona njia ya maendeleo, yapate kuona njia ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapaswa kuhakikisha unapata muda wa kutosha wa kufunga maombi ya masaa 12, kuvunja kila aina ya kizuizi ambacho shetani amekiweka mbele yako. Hakikisha unapata muda wa kutosha wa masaa 12. Unaanza kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, ukivunja kila kizuizi kilichokaa mbele yako. Watu wengi wanafunga lakini hawapati muda wa kuomba. Hiyo ni sawa na kazi bure. Hakikisha unapofunga unapata muda wa kutosha wa kuomba, ukivunja kila kizuizi kilichokaa mbele yako, kinachozuia macho yako ya rohoni kuona fursa, kuona mafanikio yako, unavunja katika jina la Yesu Kristo. Kwa kufanya hivyo utafanikiwa sana. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho. Asante sana na kupenda.